Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, waman khaffafa ala mamlukihi, mwenye kumsaidia, mwenye kumpunguzia kazi mfanyikazi wake ndani ya Ramadhani, kana lahu itqun minan nar. Takiwa Waislamu Ramadhani wawapunguzie wafanyikazi kazi. Kama ilikuwa masaa ingia saa 2, waambie bwana kuanzia saa 4, tunajua usiku mwakesha, usiku hamlali vizuri, kwa hiyo duka tutafungua saa 4. Saa 4 mpaka saa 11 kuisha, hakuna tena mpaka saa 12. Mtana wape nafasi wakasikilize darasa. Hebu wewe jalia Ramadhani si mwezi wa kufanya biashara na binadamu, ni mwezi wa kufanya biashara na Mola wako. Hebu jalia hata mtu yeye mwenyewe awe hataki kufanya biashara na Mola, lakini wewe kama bosi umewasahilisha, ingawa hakuna mabosi, mabosi hawapendi madarasa. Tulioko hapa sote mwaajiriwa, lakini watasikia. Mkhafifishie kazi, sio Ramadhani ndio umemwongezea. La, man khaffafa ala mamlukihi, yoyote atakaye kumkhafifishia ule ambaye kwamba ni mamluki wake, ni mfanyikazi wake, ukamkhafifishia kazi ilikuwa ni haya. Ikiwa mwenye kumkhafifishia huwa ni sababu ya kuwatoa shingo huri, je, mwenye kumpa livu? Bwana Ramadhani nimekupa livu na mshahara wako hunu. Ya salam, ya salam! Huyu ndio Muislamu kisawa sawa. Ramadhani hini wewe usiye kazini, nimekupa ofa, fanya ibada zako na mshahara wako kamili hunu kama kawaida. Huyu atakuwa ni kuingia peponi pamoja na mitume. Manake mwenye kumkhafifishia tu huwatwa shingo yake huri.